Alikuwa anachezea kazi zako, leo ndio mwisho, kwa maana tumeongeza ukali wa moto. Haleluya, haleluya! Tumeongeza ukali wa moto. Akisubutu kugusa kazi zako, Mungu apigaye ngurumo atamshughulikia. Mungu ajibui kwa moto atamshughulikia. Kazi yako imebarikiwa kuanzia sasa. Kazi ya mikono yako imebarikiwa kuanzia sasa. Na utangazia ukoo wako uwe ubadilike kuanzia sasa. Kama walikuwa wanaamini katika mizimu, nasema ya kwamba mizimu iwakatae. Mizimu iwakatae. Waganga wa kienyeji wawakatae. Washirikina wawakatae. Haleluya, haleluya. Kila utakapo, hata ukijilazimisha kujipeleka kwa mganga kienyeji, mganga kienyeji akuone wewe haufai, akukatae. Na wale watakaotaka kuweka connection na wewe bila wewe kujua. Unajua kuna kipindi ipo hivi, anaweza kuwa mtu yupo mbali, anasema tu nataka nimweke na huyu, nataka nimweke na huyu, nataka nimweke na huyu. Nasema hivi, na wakisubutu kuliweka jina lako kwa mganga kienyeji, natangaza kifo kwa mganga wa kienyeji katika jina la Yesu Kristo. Sometime kuna watu wanaliingiza jina pasipo wewe kujua. Hilo jina lako nalitangaza jina lako kwa kuwa Mungu amekuita kwa jina lako. Jina lako kuanzia leo naliconvert kuanzia sasa ni jina lililobarikiwa. Ni jina lenye nguvu. Mungu anaibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo. Nyamjui, kuna watu wana sikiliza, na sometimes kuna watu wanachimba chini.